Ambao ni hadithun muttafaqun alayh. Anasema Abu Huraira, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, kullu ummati muafa illa almujahirin, hakika ummati wangu wote ni wenye kukingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ummati, umma wangu wote, na makusudio ya umma hapa ni ummatul ijaba, ule umma ulioitikia na kuikubali dawa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa humul muslimun, Waislam waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuikubali dini yake na kumsadikisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ndio wanaokusudiwa hapa. Kullu ummati muafa, umma wangu wote ni wenye kukingwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mabalaa, kutokamana na adhabu duniani na akhera. Illa almujahirin, isipokuwa wale ambao wenye kudhihirisha madhambi yao. Wa inna min almujahara, na hakika katika kudhihirisha madhambi, an ya'mala ar-rajulu bil-laili amalan, ni mtu kufanya amali fulani ovu wakati wa usiku, thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi, akaamka asubuhi ilhali Allah kamstiri katika uovu wake aliofanya usiku. Fayaqul, akasema mtu huyu, ya fulan, ewe fulani, amiltu albarihata kadha wa kadha, jana nilifanya kadha na kadha katika matendo maovu. Waqad bata yasturuhu rabbuh, ilhali muda wote wa usiku Allah subhanahu wa ta'ala alimstiri, amelala akiwa katika stara ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uovu wake aliyoufanya. Wa yusbihu yakshifu sitra Allahi alayhi, anaamka asubuhi anaiondoa na kuifichua stara ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa katika uovu wake. Watu hawa, enyi Waislamu, ni watu waovu, ni watu ambao wanaikosa afya, wanaikosa hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kudhihirisha madhambi yao. Naam, jambo la kukosea lipo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, lau lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum, lau mngekuwa hamfanyi madhambi Allah angekuondoeni ardhini. Wala jaa biqaumin yudhnibun, na angeleta watu ambao watafanya madhambi, fayastaghfirun, wakawa ni wenye kumtaka Allah msamaha, ni wenye kutubia, fayaghfir lahum, na Allah atakuwa ni mwenye kuwasamehe. Kwa hiyo jambo la kukosea lipo, lakini nini baada ya kukosea? Na unakosea katika hali gani? Kwa kukusudia na ujeuri na kudhihirisha uovu wako? La, kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote watasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, watakingwa na adhabu duniani na akhera, isipokuwa wale ambao wenye kudhihirisha madhambi yao. Mtume alayhi salatu wassalam ametaja aina moja au kigawanyo kimoja katika mujahara, nacho ni wale ambao waliofanya madhambi katika siri, kisha wakaja wakadhihirisha kwa wenzao kile ambacho walikifanya katika siri. Wakati anafanya madhambi hakuonekana, alikuwa peke yake au na waovu wenzake, Allah akamstiri akawa hakuonekana. Kafanya wizi, kafanya matukio ya kigaidi, kafanya zinaa na mfano wake katika muda wa usiku au katika hali ya kujificha. Baada ya kufanikisha uovu wake, anakuja kuhadithia uovu aliyoufanya baada ya kustiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Pamoja ya kuwa wakati anafanya uovu wake alikuwa hataki na hapendi kuonekana na mtu yoyote, lakini kwa sababu limeshakamilika, anakuja kwa wenzake, anajifakharisha, anajiona kwamba yeye ndiyo yeye, anaeleza uovu wake. Hiki ni kigawanyo cha kwanza ambacho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekitaja katika hadithi hii, na amekitaja alayhi salam kutokamana na khafaihi. Kigawanyo hiki kimefichikana kwa baadhi ya watu, hakiko wazi, bali kuna watu ambao wanahisi kwamba hii siyo aina katika mujahara, kwamba kufanya uovu katika hali ya siri kisha akaja akahadithia kwa wenzake, haoni kwamba ni tatizo hilo wala ni dhambi. Hii ni dhambi tena kubwa.